Moja kati ya habari ambazo zina trend kwenye mitandao sasa hivi na Tanzania kwa ujumla ni kuhusiana na issue ya CHIDI BENZ kuweza kufanya matukio mengi ndani ya wiki. Ndani ya siku chache tu ameweza kufanya matukio mengi na kuweza kushika vichwa mbalimbali vya habari. Na story yake ya kwanza ambayo inatembea sana ni kuhusiana na interview yake ambayo ameifanya na Clouds katika kipindi cha Shajara. Vitu ambavyo amevizungumza pale na the way ambavyo alikuwa anazungumza, anaonekana ni kabisa ni mtu ambaye ana hali mbaya na anahitaji msaada wa karibu sana. Kama unakumbuka, CHIDI BENZ ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuathirika na madawa ya kulevya, na maanisha aliweza kuvuta unga na vitu vingine. So Chidi amezungumza kwa sauti ambayo pengine alionekana kama mtu ambaye imetoka kupiga vitu na vitu vingine, lakini na moja kati ya story ambazo amezungumzia ni kuhusiana na issue yake na Diamond kuweza kutoa wimbo, na wimbo ule akaambiwa kwamba hatakiwi kusikiliza na Diamond ndio ataruhusu hiyo nyimbo itoke ama la. So hicho pia ni kitu ambacho amelalamikia, lakini amezungumzia katika upande wa mahusiano na kusema kwamba wanawake ni watu ambao hawana akili kabisa. Kwa hiyo alidiriki kumtukana hadi mtangazaji na kusema kwamba ninyi wote hamna akili na vitu vingine. Kwa hiyo pia iliamsha hisia za watu wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. In general, CHIDI BENZ ni mtu ambaye anahitaji msaada wa hali ya juu kutoka kwa jamii ambayo inamzunguka kutokana na hali ambayo anaipitia kwa sasa hivi. Lakini trending story nyingine pia ameonekana akiomba baadhi ya vitu kwenye mitaa mbalimbali, na hii pia imemuibua Haji Manara ambaye amezungumza na kusema kwamba ameguswa sana na hali ya CHIDI BENZ kwa sasa hivi ambayo inaendelea kumtokea kutokana na uraibu wa dawa za kulevya. So hizo ni habari ambazo tuseme ni za kusikitisha sana kuhusiana na CHIDI BENZ. Naomba uweke maoni yako kuhusiana na hali ya msanii huyu ambaye kwa sasa hivi hali yake imekuwa ni mbaya sana, na unahisi nini kifanyike ili kuweza kumkwamua na kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kama unakumbuka, aliweza kupata msaada na kupelekwa Sober House, akafanya kala dawa na baadaye akarudi kwenye hali yake ya kawaida, akatoa ngoma kadhaa ambazo pengine zimefanya vizuri na hivi na vile, lakini sasa hivi inaonekana pia amerudia kwenye madawa ya kulevya. So pia hii inatupa funzo sisi kama vijana kuweza kuwaona watu ambao wamepata madhara na pengine kujifunza kwamba hivi vitu sio vitu vya kujaribu. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua tahadhari sana kutokana na hivi ambavyo tunaviona vinaendelea. So hii ni Sponsor Media, unaweza ku drop your comment hapo ili tuweze kushare mawazo kuhusiana na jambo hili. Bye bye.